Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumepokea baadhi ya asila, na suala la kwanza muulizaji anauliza, assalamu alaikum, ni batil kuoa mwanamke mwenye mimba? Na je, kama ni mimba ni ya huyo kijana? Hapa sijaelewa. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba alhamil, mjamzito mwenye mimba, ikiwa mimba hiyo mina zina, inatokana na zina, tendo la zina, au min ghairi zina, au sio yani sio zina, sio kwa njia ya zina, yani ujauzito wake kaupata katika njia halali. Kwa hivyo la yajuzu alaqdu alaiha, huwezi ukafunga ndoa naye hatta tathura, mpaka ajitaharishe na amalize, yani kwa maana kwa mpaka azae. Na hii kutokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulatul ahmal, na wajawazito, ajaluhunna, muda wao, an yadhana, ni pale wanapozaa, hamlahunna, yani wanapoweka mimba zao, yani wanapo jifungua. Na vile vile ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotukataza man, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, fala yasqi ma'ahu, asije akanyweshea maji yake zaraa ghairi, katika zao au katika shamba la mwingine, asimwagilie maji yake katika shamba la mwingine, kwa maana kwamba asiyaingize mani yake katika mke ambaye si halali kwake. Kwa hivyo mpaka akasema, yani haifai kabisa yani kumwingilia mwanamke ambaye si halali kwako wewe. Kwa hivyo ikiwa ujauzito huo kaupata kwa kuachwa au kwa sababu ujauzito huo kafiliwa na mumewe, yani ashakufa, ni mjamzito, kwa hivyo kisheria laisa laha an tatazawaja, haifai kabisa kumuoa mpaka tadhaa alhamlu, mpaka ajifungue. Ni sawa ikiwa alhamila, kama tulivyosema, ikiwa ujauzito huo unatokana na zina, falaisa laha an tatazawaja, haifai kwake kuoa, la bizani, sio kwa huo mzinifu, wala bighairihi, hata kwa mtu mwingine, yani sio kwa yule yule aliyomuoa, hata kwa mtu mwingine, hata tadhaa, mpaka ajifungue, kwa sababu kubeba kwake ujauzito unachanganya ile mbegu aliyoekewa, haiwezi kunasibishwa kwa mzinifu wala kunasibishwa kwa mwingine. Kwa hivyo lazima itasibishwa kwa mama yake. Fazani la yunsabu ilaihi tifl, hanasibishwi na mtoto. Ndio hivyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirashi walahiri alhajar. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba ndoa hii haiwezi kuthibiti ikiwa ni ujauzito wake yeye mwenyewe kwa njia halali au kwa njia haramu, mpaka ajifungue ndio ataweza kumuoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.